Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah wa salatullahi wa salamuhu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Mpenzi mtazamaji na mfuatilizaji wa murajaa wa baadhi ya masomo ya Nahjul Ghannai Islamia, tukiendelea na somo la Taarikhul Kauni ya Faslul Khamis katika mlango tuliokoma wa 56, Biladu Shami. Biladu Shami, miji ya Sham. Na imeitwa miji ya Sham pamoja na kuwa wakati tulioko ni nchi za Sham. Lakini tafsiran, kitafsiri ni miji ya Sham. Sham ni mahali gani? Sham ni sehemu tangavu katika miji ya Kiarabuni ama sehemu za Uarabuni. Na Sham kizungu itwa Levant kama sikukosea. Na Sham ni mkusanyiko wa nchi mbalimbali ama miji mbalimbali iliyosababisha hunu mkusanyiko kupatikana jina la Sham. Ama uasili wa hili neno Sham ni jam'i ya Shama. Shama, Sham ni mapaku. Yani tafsiri ya neno Sham ni mapaku ambao ni jam'i ya Shama. Na pia husemwa katika jamii yake nyingine Shuam. Shuam, Sham, Shuam, ambao maana yake kilugha ni paku. Paku ni yale mabakabaka katika ngozi meusi. Na asili ya hii miji kuitwa Sham ni kwa sababu ya kugawanyika Falastina, Israeli, kama tutakavyosoma hapa mbele. Wayuksadu biha Suriyatu wa Libnanu wa Falastina wa Falastinu wal Urdunu. Yani ilikuwa huu mji wa Sham ama miji ya Sham ina vitongoji vingi viliotengeneza kama mfano wa mapaku katika ngozi ya mwanadamu ama ya mnyama. Unaona mapaku mapaku. Sasa hapa pana mji hunu, hapa pana mji hunu, ndio ikaitwa Sham ama jamii yaitwa Shuam, ambao Sham yenyewe pia iko katika jamii. Na Sham aghlabia ya wakazi wake ni Waislamu, majority ni Waislamu wa Ahlus Sunna wal Jamaa, na wanatangamana hapo pia katika madhehebu ama wameshika Al-Alawiya wako na pana pia Zaidia wako hapo na Wakristo pia wapatikana katika tabaka mbalimbali za Kikristo, na Wayahudi pia wapatikana Sham. Na Sham pia imekusanya watu wa makabila ya Kikurdi na vile vile wa Turkiman, wa Armenia, wa Surian wanapatikana Sham. Yani si Waarabu peke yake, wametangamanikana na watu wengine ama makabila mengine kama hayo tuliyoyataja. Na Sham pia yasemekana asili ya hili jina limetokana kwa maana mengine ya neno Sham kuitwa Sham, na mtoto wa Nabii Nuh anaitwa Sam. Ni kama hapa ni tofauti ya lahja ya kuita Sam ikaitwa Sham. Katika maelezo ya wenye kufanya bahthi ya sababu ya huu mji kuitwa hili jina. Yale ya kwanza tumeeleza sababu ni kuwa vitongoji vilikuwa ni vingi kama hivyo Palestina nini mpaka mwisho. Alafu wengine wasema ni sababu ya kuitwa Sham ni jina la mtoto wa Nabii Nuhu anaitwa Sam ibn Nuh, na wao ndo walikuwa wakazi wa kwanza wa Sham. Yaani ule mji ukanasibishwa na yule Sam ambaye ndo aliuanzisha na akaujenga mji wa Dimishk. Na huku mbele tukisoma tutaona Kuwa watuaddu Dimishku aqdamu madinatin fi tarikh, huisabiwa huangwa Dimishk ni zaidi ya miji katika tarikh, ni kwa kuwa ulianzishwa na huyo Sam. Kwa hivyo tofauti ya lahja wakamuita wengine Sham, ama ndio ule mji ukaitwa hilo jina. Wa hiya alwasitatu, na Sham ama hii ni miji ya Sham ni wasitwa, kiunganishi baina hadharati Wadi Nili, kati ya maendeleo ya Wadi Nil, wangwa wa Nil, yani miji iliyoko jirani na River Nile. Wa baina hadharati Babila, na baina ya maendeleo ya Babil, Babylon, wal Iraqi na Iraq. Hii ni miji ilichangia katika maendeleo ya Wadi Nil ambayo nyuma tumeeleza, na Babil pia nyuma tumeeleza, wal Iraqi na Iraq. Maendeleo yao yamechangiwa sana na watu wa Sham ama miji ya Sham. Watuaddu Dimishqu, na huangwa huhesabiwa Dimishq aqdamu madinatin fi tarikh, ni mji wa kae zaidi, wa kale zaidi, mkongwe zaidi katika tarikhi, ala ma yuqalu, kwa inavyosemekana, kwa inavyonenwa, namna inavyosemekana. Na tumetanguliza maelezo nyuma kwa sababu hunu mji wa Dimishki ulianzishwa na Sam bin Nuh ambaye alikuwa ni mkazi ama alioubuni huu mji wa Sham ama miji ya Sham. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.